Mjini Mombasa tuungane naye Francis Mtalaki, anajumuika pamoja na baadhi ya Waislamu ambao muda mfupi kabla yeye kujitokeza hapa hewani nafikiri alijumuika pamoja na ndugu zetu Waislamu kushuhudia kukamilika kwa mfungo wa Ramadhani wakishiriki swala. Na hivi sasa nafikiri pengine shamra shamra ziko vipi? Naona wengine wako katika hali ya pita pita hapa na pale, wengine wanakwenda kazini, ikikumbukwa kwamba kesho pia ni siku kuu. Sasa leo sijui wengi wanaichukulia kama siku aina gani?
Naam, wengi bado waliweza kurauka asubuhi na kuweza kupata ile swala ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hususan katika kaunti hii ya Mombasa. Sherehe hizo ziliweza kufanyika katika uwanja wa Tononoka, lakini kwa sasa Nimrod nipo katika maeneo ya Majengo ambapo baadhi ya wakazi wapo hapa na kutoka kwa jamii ya Waislamu ambao wanasherehekea siku ya Idi. Niko nao hapa wakiongozwa na Sheikh Abu Katada kutoka msikiti wa Masjid Musa. Tueleze labda Ramadhani imekuwaje?
Mwanzo kabisa tunaregesha shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu na vile vile tumtakia rahma na amani kiongozi wetu Muhammad ibn Abdullah. Leo tumeswali swala ya Idi katika uwanja wa Tononoka, na swala hii huwa inaswaliwa baada ya kuhitimisha ibada maalum ya funga ya mwezi wa Ramadhan. Na alhamdulillah tumeweza kuhitimisha ibada hiyo ya Ramadhan kwa uzuri, ibada ya funga, ibada ya kuswali usiku, mpaka tukahitimisha vizuri na tumekuwa ni wenye kuswali swala ya Idi.
Ujumbe wako labda kwa jamii ya Waislamu na Wakenya kwa ujumla.
Ujumbe wangu, tumekuwa katika mwezi wa Ramadhani tukijisumbua kufanya ibada mbalimbali na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuswali, kwa kufunga, kwa kusoma Qur'an, kwa kuwasaidia wasiojiweza, kuleta adhkar, ibada chungu nzima. Baada ya Ramadhani kuondoka haimaanishi ndio ibada imefika kwenye kikomo. Yule Mungu tulikuwa tunamwabudu katika mwezi wa Ramadhan ni yule yule ambaye kwamba anatusubiri tuwe ni wenye kumwabudu vile vile baada ya kuondoka Ramadhan. Muislamu hatakiwi aabudu Mungu kwa msimu, yatakiwa amwabudu Mola wake mpaka pumzi zake za mwisho.
Alafu sasa wakati huu tunaona kuna tofauti, manake kadhi mkuu amesema kwamba hapo kesho ndio siku rasmi, manake kufikia jana saa 1:15 mwezi alikuwa hujaonekana. Sasa wengi wanajiuliza iweje leo?
Mwanzo tusema kadhi alifanya haraka sana kutangaza hizi habari kwa sababu kufikia saa 1:15 kama unavyosema alikuwa tayari ashatangaza, na ni jambo ambalo kwamba lataka lipatiwe muda kiasi fulani. Ndio maana kwenye social media tuliona habari zikija kutoka Supkem Wajir kuwa mwezi ulionekana, lakini kwa bahati mbaya kadhi alikuwa tayari kesha tangaza. Yatakiwa mambo kama haya ayapatie muda wa kutosha. Japo haya masala ya mwezi, msimamo wetu si msimamo ambao kwamba anao kadhi. Kadhi ana msimamo wa mwezi wa local, mwezi wa kwetu, mwezi wa maeneo ya kwetu, lakini sisi msimamo wetu katika hili jambo la mwezi ni mahala popote mwezi ukionekana duniani basi tutakuwa ni wenye kufunga, na mahala popote mwezi ukionekana vile vile tutakuwa ni wenye kufungua. Tulikuwa tayari tushajiandaa kwa ajili ya Idi kutegemea msimamo wa mwezi wa pahala popote duniani, lakini hata kadhi akiwa na mikakati na utaratibu bila kukimbilia kutangaza jambo la haraka, huenda pia tungeidi sote pamoja siku ya leo.
Asante sana. Songa hapa karibu. Wanakuita nani?
Jina naitwa Ali Faiz Mahfudh.
Tueleze labda Ramadhani yako imekuwaje?
Ramadhani yangu nashukuru Mungu niliweza kufunga zote, kukamilisha zote. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu sikuwa na ati health, pia namshukuru health yangu imekuwa sawa sababu ya saumu yangu.
Alafu sasa ujumbe wako kwa Wakenya?
Ujumbe wangu kwa Wakenya, nawatakia Eid Mubarak na muweze kufunga na muweze kula Eid kwa pamoja, na tusiwe ni wenye kuwa na utengano, tujumuike kipamoja na tuwe Waislamu kama umma moja alivyotusalimisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana. Na ujumbe huo wa Wakenya kuja kwa pamoja basi ndo unakamilisha mengi tu kuhusiana na sherehe za Eid al-Fitr ambapo zimefanyika hii leo katika uwanja wa Tononoka. Alafu basi tunataraji hapo kesho pia kadhi mkuu Sheikh Ahmed Mukdar atakuwa anaongoza baadhi ya jamii ya Waislamu pia katika maeneo ya Ronald Ngala. Jinsi alivyoweza kusema kwamba kwa wale ambao hawakuweza waliweza kukubaliana na tangazo lake la hapo jana, basi waweze kukamilisha 30. Basi pia tunataraji hapo kesho kutakuwa na sherehe zingine. Kwako Nimrod.